Tusizembee kwenye matumizi ya wakati. Wakati wa mtu ni mali, ni huu umri alionao ambao unahesabika. Kila siku au kila dakika ikiondoka, inakuwa ni sehemu katika siku ulizopangiwa kuishi hapa ndio imepita. Ikipita siku moja, yani kama ulipangiwa uishi siku 100, ndo zinabaki 99, moja ishaondoka. Ikikupita siku nyingine ya pili, inakuwa ni siku ya pili, zitabaki 98 mpaka inafika zero. Ya kufanywa kwa ajili ya akhera hujafanya, we umefanya kwa ajili ya hapa ulipo. Na ukifanya kwa ajili ya hapa ulipo, hapa unaondoka, unakokwenda uliyoyafanya kwa ajili ya hapa hayatokufuata, hayatokuwa na manufaa. Tutumie dakika zetu vizuri, tufahamu kwamba sisi ni waumini, tupo hapa kwa lengo maalum, na tukiondoka hapa kuna mambo yanahitajika huko mbele, lakini yanayohitajika huko mbele baada ya kuondoka hapa, hapa ndipo yanapoandaliwa. Kwa hiyo tunafanya tupate faida zote mbili. Tufanye kwa yale yenye maslahi na dunia kwa sababu tupo, lakini vile tunavyoyafanya tuyafanye kwenye utaratibu wa kuwa yamekubalika, tunafuata utaratibu yawe, tunapata faida ya dunia yetu na akhera kwa pamoja.